Back, and as I promised, in this segment we shall be going to the fun questions. Na tuende basi moja kwa moja kwa swali letu la kwanza. Pengine tu tukianza katika swali la kwanza hapa, do pastors normally have a normal week? Yaani kama venye watu wengine unapata siku zingine wako na mipango yao mingine ya kufanya hivi na hivi, pengine kwa maisha ya huduma ya preaching, pengine kuna ile yenye time wa pastors wako na maisha yao tofauti na the ministry they have.
Ya kweli, wachungaji kama nilivyosema awali ni watu, na kwa sababu ni wanadamu, mwanadamu yote ako na social life, maisha ya ku interact, family life, hata wengine wako na business, vitu kama hivyo. So wachungaji wako na maisha mengine ya kuishi kando na pulpit, kando na kusimama mbele ya watu kuhubiri, pia tuko na maisha kama watu wengine, na maisha ambayo baada ya kuhubiri zile siku zingine unapanga. Kwa mfano kama sasa mimi niko na ofisi, najipanga. Jumatatu nasema mimi nakaa na familia yangu, napumzika. Jana nilikuwa na watu, pumzika, unakaa na watoto, kaa na mama, mnapiga story, unapumzika, mna relax nyumbani. Siku ingine nasema natembelea marafiki, wachungaji wenzako, kwa sababu pia mna exchange ideas ya vile changamoto za kwako, je, mwenzako naye anapitia kama zile, labda mnaweza kutiana moyo. So ndio wachungaji wako na maisha baada ya kuhubiri, baada ya kusimama mbele ya watu, pia wako na maisha mengine ambayo ni muhimu kuishi. Yeah.
Yeah. Na pengine katika maisha unapata kama pengine mtu ni daktari, unapata mara nyingi marafiki zake ni madaktari. Kama mtu ni mwalimu, basi unapata kwa association ya walimu. So bado hiyo ni the same kwa pastors, huwa association yao sana sana ni pastors ama kuna marafiki wengine. Na pia kama tuseme marafiki zako pengine ni pastors, unapata ile relationship. Sometimes kama uko na marafiki zako kuna ule mgongano pale. So kuna ile time yenye mapastors kuna mvurugano ama the pastors always get along with each other.
Yeah, swali zuri. Kwanza kwa sababu ya ile kazi unafanya ya uchungaji, utakuta pia unataka kuwa na marafiki ambao wana kasi kama ile, kwa sababu ya kubadilishana mawazo. Lakini si necessarily kabisa kwamba basi huwezi kuwa na rafiki wa aina nyingine kando na kuwa ni mchungaji. Mradi yule mtu ambaye ni rafiki yako ni mtu ambaye ana mkishikana hivi, maana rafiki ni mtu ambaye anaweza mwisho wa siku kikaa naye kuna kitu umepata kutoka kwake, na yeye pia kuna kitu amepata kutoka kwako. So anaweza kuwa si mchungaji, lakini mkikaa hivi mkizungumza, yule mtu unasikia kabisa ni wa maana katika maisha yako. Kuna kitu amekuachia, kuna aina ya mawazo. Ukikuta kama kina Musa, imagine Musa anashauriwa na baba mkwe, tena huyu baba mkwe hata si Myahudi, yaani kwa lugha ya leo si Mkristo, kwa lugha ya sasa si Mkristo, lakini Musa ndiye alipata ushauri kutoka kwake Jethro. So wachungaji wanaweza kuwa na marafiki wa aina nyingine, lakini wana marafiki wale lazima mchungaji ana moyoni mwake anajua kwamba huyu ni mrafiki ambaye ana add value, anaongeza ubora wa maisha yako, si wa kubomoa. Na vile vile kuhusiana na wachungaji kwa wachungaji interaction, mimi nikiangalia kwa sasa marafiki zangu wengi, percentage kubwa ni wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu nataka kujua mengi kuhusu uchungaji. Vile vile kuna ile kukwaruzana kwa hapa na pale. Hiyo in a normal circumstance, it is life. Watu wakikaa pamoja, saa zingine watu hukosana, si kukosana as ni maadui, lakini hukosana kwa mtazamo. Kwa mtazamo. Ukiangalia kwa mfano kama Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna siku ambapo Paulo hakuelewana na mtu mmoja John Mark, hakuelewana.
Akasema mimi John Mark sitaenda na yeye kwa missionary kwa sababu yeye walienda mahali siku moja mambo ikawa magumu.
Mm.
Huyu mwenzake akarudi nyuma akamwacha peke yake. So alipokuwa anapanga safari ya kuenda umissionary mahali pengine, akasema mimi huyu sitambeba.
Mm.
Hawakuelewana, na hiyo haimaanishi ni maadui, lakini kwa mtazamo wa ile kazi hawakuweza kuelewana. Akamwacha, akachukua Sila. Ndio ujue si mambo na uhadui, ni mambo ya mtazamo kwa sababu ya kile unafanya.
Mm.
Ukisoma zaidi kule mbele utakuta huyo huyo Mark sasa amekuwa mzuri tena, anasema niitieni Marko aje sasa, maana naona amekuwa mtu mzuri.
Mm.
So kuna kipindi hawakuelewana, kuna kipindi tena wakaelewana. So katika uchungaji vile vile tuna watu wanaweza kosana kimtazamo, lakini si uadui kimtazamo, kwamba mtazamo wangu mimi uko hivi, yule unasema hapana ni hivi. So basi kama ni hivyo, wewe hatutaenda njia moja, wewe enda kivyako, mimi naenda kivyangu, lakini haimaanishi sisi ni maadui. Mtazamo ndio uko tofauti.
Okay. Sawa. Na pengine tu ni jambo gani ama mambo gani yenye wale congregation wanaweza fanya ili kuencourage pastor? Unapata kama vile kiongozi akiwa mahali, kuna yale mambo yenye wale wenye wanaongozwa wakifanya at least wanamtia moyo yule kiongozi wao. So katika mtazamo wa kanisa, pengine mambo gani yenye wale church members wanaweza fanya ili ku encourage pastor wao katika ile ministry yenye iko pale?
Yeah, ni vizuri sana washirika ama congregants kuweza kumtia moyo mchungaji wao.
Mm. Mm.
Hata maandiko anasema Paulo akiwa anaongea na watu akasema, msifanye ni huzunike kwa kuwahudumia. Yaani sifikie mahali kuwa kwa sababu mimi niliitwa tayari na Mungu, sasa hii kazi lazima nifanye, maanake hata sio nyinyi mliniita, ni Mungu aliniita. Lakini na nyinyi nanyi msinifanye ni kwa sababu ni Mungu aliniita naifanya, lakini kuna mahali naumia kwa ajili yenu. Paulo akasema msifanye hivyo, msifanye hivyo. So mambo ambayo ni muhimu, ya kwanza, ombea mchungaji wako. Ujue kimsingi wa maandiko, yule mchungaji anakuhubiria, maandiko inamnena kwamba ni mlinzi wa roho yako.
Mm.
Hivyo maandiko inanena kwamba ni mlinzi wa roho yako, si mlinzi kama mlinzi Mungu, lakini maandiko yanasema hilo neno nalitafuta linanipotea, anailisha nafsi yako. Maana ni mchungaji. Mchungaji ni lugha nyingine anaitwa mlisha, yaani mtu ambaye ana equip your soul.
Mm.
Na ukweli kabisa, mchungaji akiwa fake, washirika nakuwa fake tu automatic, nakuwa fake tu automatic.
Mm.
Na masuala ya imani, kama kuna kitu duniani iko very strong ambayo haiwezi hata kufungwa polisi hata jela, ni imani. Ndiyo mtu akiamini kitu kibaya, hata umfunge kumbadilisha ni ngumu, maana ameamini hicho kitu.
Mm.
Na ameamini vipi? Kwa maana amefunzwa, kuna mtu aliyemfunza. So mhubiri wako ama mchungaji wako ni mtu wa maana, muombe. Support moja, muombe. Support ya pili, kama vile maandiko inenavyo kwamba yeye aligharimika sana, kwamba ameitwa na Mungu akaacha vingine, anakuwa ana provide ama anahudumu kwa masuala ya kiroho. Maandiko yanasema na wewe umhudumie kwa masuala ya kimwili. Masuala ya kimwili, hilo andiko linafaa kuelezwa vizuri, maana kuna wengine wameliabuse, wakisikia mhubiri anatoa huduma ya kiroho, basi washirika walete wamsaidie kimwili. Wengine wanafikiria ni kufanya uovu, lakini kimktadha, ki context ni kusema huyu mhubiri mumletee gift,
Mm.
mprovide vile vitu ambavyo akitoka kuhubiri atasikia njaa, na nyinyi leteni sadaka zenu, kwa maana yeye amejitoa kwa masuala ya kiroho, basi mutieni moyo.
Tieni moyo kwa kuleta vitu ambavyo na yeye ataishi vizuri na familia yake. Na tunaposema hivi, kuna a lot of controversial around the globe kuhusu sijui wahubiri feki, sijui wanatumia washirika vibaya. Kila wakati kukiwa na kitu original, feki lazima kitakuwepo. So pamoja na kuwa kuna watu feki ambao wanatake advantage na washirika wao kujitajirisha, kujistawisha na vitu kama hivyo, bado kunasalia kuwa kuna wahubiri ambao si fake na wanafanya kazi ya Mungu vizuri, na ni maandiko na ni kimaandiko kwa muwatie moyo kwa kutoa vyenu, mali, pesa, mwabariki hawa ndio waendelee kufanya ile kazi vizuri kwa urahisi.
Nice, nice. Na pengine tukimalizia, uache tu neno moja kwa the youth na the young generation, na pia uache neno moja kwa wale ambao wanatamani kuokoka lakini pengine sijui niseme ni kuogopa ama hawajaamua, na pia neno moja kwa wale ambao tayari wako kanisani na wamemkubali Yesu, wanaishi katika ndani ya Yesu.
Okay, asante sana. Kabla sijasema hilo, pia niongezee tu vile ambavyo wanaweza kusaidia mhubiri wako ama kusupport your pastor ni pia stand with the vision. Ile maono ako nayo. Read the vision of your pastor. Of course amekueleza. Stand with the vision, ile maono unamtia moyo sana. Neno moja kwa ajili ya maybe our young generation, the upcoming generation, ni kusema katika kizazi tulicho nacho kwa sasa, mambo mengi yamekuja, teknolojia iko hapa pamoja na sisi, vitu si kama zama zile za kitambo vile zilivyokuwa, mambo yamebadilika sana. Ila kile nitakuambia kama vijana, napenda sana vijana na mimi ni mwalimu wa vijana na napenda kuwafundisha sana vijana, kuwahubiria sana vijana na kuwaelekeza. Muelewe mitindo hubadilika, miondoko hubadilika, ila neno la Mungu haliwezi kubadilika. Vaeni vile mtavaa ni mabadiliko ya maisha, lakini ukweli wa neno hauwezi kubadilika, unasalia vile vile. Mungu hataita dhambi si dhambi kwa sababu teknolojia imekuja. Inasalia kuwa dhambi hata kama kuna technology, sin remains to be sin. So the coming generation, don't compromise. Usicompromise na msimamo wa neno la Mungu just because mu wa kizazi hiki. Sivyo. Yes, of course, enjoy your life na hii kizazi vile ilivyo, but remember the stand ya Mungu. The promises of God still remains the same. Msimamo wa Mungu kuhusu dhambi unabaki ule ule. Wale ndugu zangu ambao hawajaokoka, tunawapenda sana by the way. Hata ndio maana tuwahubiri. Tunateseka hivi kwa sababu hata unaingia hata kijiji hiki ambapo tumekuja hapa. Mara ya kwanza hapa ambayo ilikuwa mabaya sana. Mabaya sana, ilikuwa ni kubaya. Lakini nimewaombea, sikuwa kashifu, nawaombea mara tunajua kabisa hata Yesu alikufa kwa ajili yenu. Unajua Yesu hakufa kwa ajili ya watu wazuri. Ingekuwa hii dunia basi watu wote ni wazuri tayari, hata haina haja tena kuokoka, si watu ni wazuri. Ingekuwa watu wote ni wazuri tayari, Yesu haingekuwa na haja aje. Aje nini na watu ni wazuri? Lakini alikuja kwa sababu ya watu walikuwa ni wabaya. So alikuja hao wabaya. So hata sisi kuitwa wahubiri twaitiwa nini? Hao watu wabaya ndio wao wazuri. Na mtu awe mzuri ghafla, anakuwa mzuri kwa kupewa muda, mradi akubali. So wale hamjaokoka, you have time, bado mko na muda, unaweza ukakubali Yesu akawa kiongozi wa maisha yako. Yeah, so kwa kizazi chetu na kwa wale ambao hawajaokoka, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu na Mungu yeye ni wa upendo. Wale hamjaokoka, wala msihofu. Cha msingi eleweni, twaishi siku za mwisho. Fanya waamuzi, mjie Kristo uokoke, na utakuwa umejisaidia wewe mwenyewe na maisha yako, maisha yako. Kwa wale ambao tayari tumeokoka, tuko kanisani, cha msingi tuzingatie wito wa Kristo. Alisema Yesu, Mathayo 28, 18, 19 na 20. Mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani nimepewa. Basi enendeni kote ulimwenguni mwafanye watu kuwa wanafunzi wangu na mwafundishe mambo yote ambayo nimewaambia. Ambao ni swala la muhimu sana. Wakristo wote duniani kote, ukiwa umeokoka, ujue una wito mmoja wa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Kristo. Huo ndio wito mkubwa. Si sikia wito si sijui kujenga kanisa kubwa. Kujenga kanisa kubwa ni sehemu ya wito, lakini wito wa kila mtu ni kusababisha watu wengine wamjue Kristo, wawe wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeah.
Amen. Amen. Asante sana Pastor kwa muda wako, na tumeshukuru sana kwa mafundisho pia tumepata jambo, na mimi pia wenye mmesikiza pale kuna jambo mmepata pale yenye litawasaidia. Kwa hivyo huo ndio umekuwa muda wetu kwa sasa. Hadi wakati mwingine, usikose kuungana nami Esther Mwaringa.